Historia inatuambia ya kwamba mnyama wa kwanza kufugwa na binadamu alikuwa ni mbwa, na ndiyo mpaka sasa bado mnyama huyo anaendelea kuishi na binadamu akifuatiwa na paka. Pamoja na mnyama huyo kupendwa kufugwa na binadamu mijini na vijijini, lakini wengi wao hawapendi kumtunza hawa wanyama kwa chakula wala matibabu. Shirika lisilo la kiserikali la TAWESO, yani Tanzania Animal Welfare, limeweka kambi katika wilaya ya Mpwapwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ndani na nje ya nchi kwa kutoa matibabu, chanjo kwa wanyama hao. Dr. Thomas Kahema ni mkurugenzi wa TAWESO katika nchi ya Tanzania. Anaeleza malengo na mkakati wao na maana ya kuweka kambi katika wilaya hii ya Mpwapwa kwa lengo la kuwasaidia wanyama hao wadogo ambao hawapewi kipaumbele katika maisha ya binadamu.
Za minyoo, pia chanjo mbalimbali wanapewa, na chanjo nyingi za gharama. Mfano mbwa mmoja gharama yake kwa wastani karibu 160,000, lakini kwa tumejitolea tukishirikiana na marafiki zetu kuja kutoa huduma bure kabisa. Kwa hiyo tunabakiza tu siku moja hapa, wananchi tunawakaribisha waje kwa wingi. Kesho ndo tunafunga. Kwa hiyo lakini mwitikio mpaka sasa ni mzuri, tunakaribia mbwa na paka 200 mpaka sasa hivi, na tunaendelea na zoezi, tunaendelea kwenda mbele. Changamoto kubwa ambayo tumeona ni magonjwa. Kuna magonjwa ya ngozi ni mengi, lakini pia tumeona kwamba lishe ni duni, lakini pia tunaona kwamba watu wengi hawana minyororo au vitu vya kufungia mbwa wao majumbani. Kwa hiyo utakuta kama mbwa anazurura. Sasa anapozurura, kama tulivyoona kwamba kuna ugonjwa wa kansa ambao unaambukizwa kwa kuzaliana, yani kwa kujamiana. Kwa hiyo utakuta sasa ule ugonjwa unasambaa kwa haraka kwa wanyama wengi. Sasa tunashauri tu kwamba kila mtu aangalie mnyama kulingana na sheria ya wanyama ya mwaka 2000 na sheria ya ustawi wa wanyama ya mwaka 2008 inasisitiza kwamba kila mtu amjali mnyama wake na amtunze na hakikishe kwamba yuko katika mazingira safi. Kwa hiyo kuzurura peke yake ni kosa, lakini sasa ndio wananchi inabidi tuzidi kuelimisha. Sio lazima ina fence, lakini kuwa na mnyororo ukawa inatosha. Kwa hiyo tunataka kwamba tuwe na ushirikiano mkubwa kati ya serikali na private sector tuweze kuondoa hasa magonjwa hatari kama hii kichaa cha mbwa. Tuwe na uchanjaji wa kitaifa wa mara kwa mara, tuhakikishe kwamba kila mnyama amefikiwa, kwa sababu ugonjwa shida yake ni kwamba mtu akianza aking'atwa na akionekana kwamba hajatibiwa vizuri, hajapata chanjo, kinachotokea ni kwamba mtu akianza kuumwa ni kwamba ugonjwa urudi nyuma, anaendelea kwenda kufa. Kwa hiyo ni ugonjwa hatari japokuwa.
I'm here representing International Veterinary Outreach, and we work together with TAWESO and our partners at Sokoine University of Agriculture and Visele Paraveterinary School. And so we get this whole team together to train the future veterinary professionals, the veterinary and paraveterinary students, how to take care of animals, how to give vaccinations to prevent rabies and keep our communities healthy, how to deworm them and give them parasite treatments, not only for the animal's health, but for the human health, and then how to sterilize them to control the population and reduce the spread of rabies. So this is important for the whole health of the community, and we're very grateful that our partners had us come out here and continue this training. This is our third year here.
Tuko hapa Mpwapwa, tumeweka kambi kwa ajili ya afya ya wanyama. Tunaangalia afya ya wanyama ilivyo, tunatoa ushauri tukishirikiana na wenzetu wa TAWESO na wageni wetu kutoka Marekani. Tumeweka kambi hapa kwa muda wa siku 4 ili tuweze kuangalia, kuchunguza matatizo yanayokabili afya ya wanyama wetu, hasa hasa mbwa na paka. Unajua mbwa na paka ni wanyama ambao tunakaa nao majumbani. Afya yao ni muhimu sana kwa ajili ya afya yetu sisi binadamu, kwa sababu kuna magonjwa ambayo yanaweza yakatoka kwa wanyama yakaingia kwetu. Kwa hiyo kuwa na mnyama ambaye ana afya nzuri ni tija au ni afya hata kwa binadamu.
Mbwa na paka wanatumika kwenye matumizi mengi sana ikiwemo pamoja na ulinzi. Kwa hiyo ni vyema sana kuhakikisha kwamba mbwa hawa na paka hawa wanalindwa kwa kiasi kikubwa, ikiwepo kwenye afya yao kwa ujumla, kwa sababu itawasaidia katika ulinzi pamoja na masuala mengine. Kwa hiyo ni vyema wakafuga mbwa hawa, sio kwa mazoea kwamba kuhusu swala la chakula kiujumla, kuhusu swala la matibabu, ni masuala ya msingi ambayo wafugaji hawa wanatakiwa kutilia maanani.
Kwa ajili ya kuzingatia afya kwa mifugo, pia kutokomeza magonjwa yote ambayo yanaathiri mifugo yetu, hasa mbwa, paka, Mengineyo. So tupo hapa kwa ajili ya kutoa chanjo ya rabies kwa mbwa. Tutakuwepo hapa kwa siku 2 kutoa hiyo chanjo kwa mbwa. So tunaomba wana jamii wote ambao wapo jirani na sisi wawe permanent na sisi ili tuwasaidie kutokomeza hayo magonjwa ambayo yanaathiri wanyama wetu, kwa sababu yakimwathiri mnyama yatamwathiri na binadamu pia.